Sasa ni wasaa wa mada ya siku, na kwa wakati huu tunaangazia, je, wanafunzi wa vyuo waliomaliza mitihani yao hivi karibuni wamejiandaa na mapokeo ya maisha ya uraiani? Wengi wamemaliza vyuo mbalimbali hapa nchini na wapo katika maeneo ya kiraia, yani wamejumuika na wananchi wa kawaida. Sasa kwa namna gani basi wamejiandaa ili kuweza kuona haya mambo ya kawaida, ama wamejiandaaje katika maisha ya uraiani? Katika kujadili haya basi kwa kina, ninaye Mwalimu Makene. Yeye ni mtaalamu wa masuala haya ya elimu na amekuwa mzoefu sana wa kufuatilia maisha ya wanafunzi hasa pale ambapo wanakuwa wanapomaliza masomo yao. Karibu sana.
Asante sana jamani.
Habari za asubuhi.
Njema sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Lakini kabla ya kwenda kwenye mada hii mahususi ya asubuhi hii, tuzungumzie matokeo ya form 6 ambayo yametoka hivi karibuni.
Ndio.
Kwako umeyapokeaje?
Nimeyapokea vizuri na pamoja na changamoto ambazo zipo, lakini kuna kuongezeka kidogo kwa matokeo kuwa mazuri.
Kuongezeka.
Yeah.
Na matokeo haya lakini yaliambatana na matokeo ya ualimu na hasa wale walimu wa diploma lakini ikionyesha kwamba ufaulu wa kusikitisha kwa mwaka huu 2019.
Ndio.
Nini shida tena kwamba walimu wetu wanashindwa kufanya vizuri?
Unajua mfumo wetu kidogo uko tofauti na hii, wakati mwingine inakuwa shida. Unakuta wakati mwingine mtu anakwenda kusomea ualimu aliyeshindwa kabisa kwamba bwana sasa labda kasomee ualimu bwana, kama mambo yameharibika namna hii bora kasomee ualimu. Sasa mtu anaingia kwenye eneo ambalo sio eneo lake sahihi. Tunatamani watu waingie kwenye kazi ambazo ni zinazotoka ndani, kwa sababu kila mwanadamu anakuwa ameumbwa na amewekewa kitu cha kufanya chini ya jua. Sasa mtu anakwenda kusomea kazi ambayo sio kazi yake, matokeo yake sasa inakuwa ni shida, anakwenda tu bora liende na hatima yake inakuwa sio nzuri sana.
Taarifa inasema kwamba kwa mujibu wa katibu mtendaji anasema kati ya wahitimu 7424 wahitimu 4992 sawa na asilimia 67 wamepata daraja la pasi, ufaulu wa chini. Kwa mujibu wa taratibu za kielimu nchini, ufaulu huo unawaweka katika nafasi ngumu ya kuendelea na masomo ya elimu ya juu, hasa katika vyuo vinavyohitaji vigezo vya juu vya kufaulu. Njia inayoweza kuwasaidia ni kurudia mitihani ya kidato cha sita kwa minajili ya kusafisha cheti. Kundi kubwa. Sasa walimu wanakwenda wapi? Wamesomea ualimu miaka miwili sijui ya ngazi ya diploma, stashahada hiyo.
Ndio. Stashahada.
Sasa wanakwenda wapi?
Hawezi kwenda kama hawakufaulu vizuri, ndio maana wanaambiwa arudie mitihani ya form 6.
Na sio tena ya diploma.
Arudie form 6 ili afaulu vizuri kuingia diploma. Kwa sababu ndio hiyo shida tunaiona kwamba unakuta mwalimu ameingia kufundisha tena unafanya vizuri sana, kama namna ya mchujo unakuwa hivyo ni nzuri zaidi, kwa sababu kuna walimu ambao wako sekondari au wako kwenye shule yoyote lakini hawezi kufanya vizuri. Mwalimu ambaye hana uelewa mkubwa akikutana hata na changamoto ya mtoto, kwanza anakuwa mkali au yuko kwa nini unanifuatilia, au anaanza kuyumba yani, kwa sababu hawezi kujieleza kwenye elimu yake. Tena mimi ingekuwa natoa ushauri kwa katibu mtendaji Bwana Msonde, hii ya kuwa tunafanya assessment ni ule ukaguzi, kuangalia wanavyofundisha walimu, wasio wanawapanga kwamba mwezi fulani tunakuja kukagua, siku fulani tunakuja kukagua.
Yani ukaguzi wa
Unajua mwalimu hata kama hajui anaweza kaenda kwa mtu ambaye anafahamu, mwalimu mzuri, bwana wewe ulisoma jiografia, ndio, hebu nifundishe, nipitishe kidogo, leo kuna wakaguzi wanakuja. Kwa hiyo anajiandaa, hata anapokuja mkaguzi anakuta ameshajiandaa. Ingekuwa wanawavamia tu, wameshaingia shuleni, leo tunafanya ukaguzi, ungeona kama walimu wangebaki wengi mashuleni, wengi sana wangerudi, kwa sababu
Na kwa hatua hiyo, kwa maana kwamba tungefanikiwa kuboresha elimu yetu.
sasa wengi wanaingia, kama nilivyosema toka mwanzo, wengi wanaingia kwenye elimu wakati hawana ule wito. Unajua ualimu ni wito, ni calling, kwamba unawezaje kufundisha, yani ni kitu kinachotoka ndani. Mwalimu siku zote ni mtu wa kusoma. Sasa wengine wakifika wanabweteka, Sasa vijana wa siku hizi wanaingia kwenye mitandao, wanasoma, wanapata elimu kubwa. Sasa unakuta hata yule anayemfundisha anaona kama amemzidi. Kwa hiyo anamfundisha labda hesabu, anamwambia mwalimu, hapo umekosea, hapo inatakiwa kuwa hivi. Sasa mwalimu wa namna hiyo ambaye hajui nini maana ya ualimu analeta hasira ndani ya yule mtoto. Anayejua maana ya ualimu atasema, oh, kumbe natakiwa niongeze elimu ya kujifunza ili niweze kukidhi mahitaji ya watoto.
Ili mahitaji.
Unaona? Sasa shida ndio iko hapo. What?
Sasa hili idadi kubwa ya vijana hao ambao hawakufaulu vizuri mafunzo haya ya diploma wanakwenda wapi?
Inabidi warudi. Kama hawawezi kurudia mtihani, inabidi warudi mtaani kwa ajili ya kufanya shughuli zingine. Ndio maana yake. Kama wakirudia mtihani wanaweza wakafaulu, wakaendelea. Ingawa kwa mfumo wetu ambao ni mfumo rasmi, ukirudia tena mara ya pili ukafeli, unapigwa, unafutwa, unakuwa discontinue.
Futa.
Kwa hiyo tofauti na, ingawa sasa hivi nimeona kuna mabadiliko, mwaka jana wamebadilisha kutoka mfumo wa shule za private, vyuo vya private. Ilikuwa za, unajua private ni biashara. Ilikuwa mtu hata kama unaweza kurudia mara 100 utarudia. Si unaingiza hela. Lakini nimeona tangazo kwamba inabidi sekondari za private nazo zifuate mfumo wa serikalini. Na serikalini umefail, utaenda kufanya supplementary. Ukirudia ukafeli tena, wanakudiscontinue. Sasa kama ukiwa discontinued, ina maana kwamba uende mtaani ukafanya shughuli nyingine. Hapo umekwenda kupoteza watu muda.
Sasa hao walimu si ndio wale ambao wanakwenda kwenye shule za binafsi
Yeah. Sina hakika sana, lakini kama hilo umelifanyia utafiti sijui, lakini sifahamu kama wana yeah.
wanapata kwa uzoefu wako wewe ambao umekuwa mwalimu wa muda mrefu, unadhani watakuwa na hiyo ari ya kutaka kurudia tena?
Mbona wanaweza kwa sababu mtu mwingine anaingia kwenye hili eneo hana namna ya kuishi, hajafundishwa kwamba sio lazima uwe mwalimu, sio lazima uajiriwe serikalini ndio maisha yanakwenda. Sasa kwa sababu hajafundishwa hilo, anajikuta sasa atalazimisha kuendelea kusoma ili aweze kuingia kupata kazi ya kuajiriwa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa tuzungumzie idadi ya wanafunzi ambao wamehitimu vyuo mbalimbali hivi hapa hivi karibuni.
Ndio.
Unakumbuka serikali haikuajiri na ina muda mrefu haikutoa nafasi hizo za ajira.
Ni kweli nakumbuka tangu 2015 na hasa kwa walimu hao wa masomo ya arts, yani hawajapitiwa kabisa. Na nakumbuka hata mwaka jana hii, mwaka huu wametoa nafasi za ajira, wakawa wanafunzi, nakumbuka ilikuwa wanafunzi 91,700 wameapply.
Nafasi ya kazi,
Halafu kwa ajili ya kuomba walimu. Hapa nazungumzia walimu tu 91,700.
ualimu tu
Lakini serikali ikasema wanatakiwa watu 4,549.
watu 5,000
Hiyo sasa sio 5,000 tu. Hapo angalia hao walio apply ni 91,700. Ukumbuke kuna wengine wako vijijini walishindwa kuapply, hawana habari ya internet, hawana email address, hawana internet, hawakujua kama wameshatatuliwa matangazo, kwa hiyo hawajulikani hao. Lakini kuna wengine walishapata vibarua sehemu zingine, pengine hawakuapply. Lakini kuna wengine tena wamejiajiri wenyewe, kwa hiyo nao hawakuajiri.
ndio.
Kwa hiyo ina maana hapa kuna namba kubwa, ingekuwa ni wanafahamu ingezidi hii 91,700 ukiangalia toka 2015. Sasa wanatakiwa watu 4,549. Unaona hiyo namba ilivyo, ina maana kwamba kuna wanafunzi wanachuo wengi sana wako mtaani ambao hawana kazi.
Na sasa tuna wahitimu wengine kwa mwaka huu wameongezeka.
Wameongezeka tena. Unaona? Kwa hiyo ni namba kubwa sana ambayo ipo na kwenye mambo ya kisaikolojia ndio nazungumza kwamba sasa huyu mtu kwa sababu mfumo wetu wa elimu tunaambiwa tunatakiwa tukusamehe na kusahau. Lakini mimi huwa siwasahau sana wakoloni, unajua. Naweza nikawasamehe lakini siwasahau kwa sababu mfumo waliotuandalia wa kujifunza elimu ambayo nitakuwa nimevaa suti niingie ofisini, Umetumaliza sana, kwa sababu mwanafunzi anaingia kusoma anajua ataajiriwa serikalini, lakini matokeo yake haajiriwi. Sasa ukiangalia hili wimbi la watu ambao wapo wametulia, wamejikuta wengine wanapata shida ya magonjwa. Sasa mtu anawaza, anawaza, anafika mahali anashindwa, anapata msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo. Kwa hiyo serikali haikuajiri na miaka mingapi mpaka hivi sasa?
Toka 2015 wamekuwa wanaajiri sana wanafunzi wa sayansi. Ya wanasayansi wanachukua lakini hawa watu wa arts ingawa wanafanya mtindo mzuri. Mfano hawa ambao waliambiwa waombe mwaka huu wameambiwa waombe wa miaka ya nyuma. Yaani serikali haiwezi kumchukua mtu 2019 ikamwacha 2015 16. Wanakwenda vizuri. Lakini sasa ndio hivyo, wengi wanalalamika, wapo mtaani hawajaajiriwa.
Na sasa ndo tunawazungumzia hii leo kwamba sasa hayo maandalizi ya ujio wao mtaani sasa.
Sasa maandalio itakuwa shida kwa sababu moja. Elimu yetu, asilimia kubwa ya wanafunzi kama ambavyo nimesema hawajasoma vitu vilivyoko ndani yao. Hili ni jambo la msingi sana. Sasa mtafute muhitimu wa sasa hivi muulize kwamba muhitimu, umehitimu somo gani? Kwa nini ulisomea, mfano tuchukue tu ualimu wangu mimi. Kwa nini ulisomea ualimu? Anakuambia bwana, niliamua tu kwa sababu nilikuwa napenda sana udaktari. Lakini hiyo hela yake, ada yake ni kubwa sana. Kwa hiyo nikaona ili nisipoteze tu muda, nikaamua nisome ualimu kwa sababu hela yake ni ndogo. Ili hiyo hela nikiipata niweze kuigawa sehemu mbili, nipate hela kidogo ya kujikimu na nilipe ada. Sasa ukipata hilo jibu tu unapata kabisa kwamba huyo amekwenda kusoma kitu ambacho hakifahamu. Sasa huyo mtu ambaye amesoma kitu ambacho hakifahamu hawezi kuja kukiapply hata kama angepata ajira. Hawezi kuja kukiapply kwa jamii ili iweze kunufaika na yeye, kwa sababu aliingia kwenye kazi ambayo sio ya kwake. Sasa unakuta sasa kama ni mwalimu kwa mfano, walimu mtanisamehe, nitakuwa nakwenda kwa sababu mimi ndo kwenye eneo langu.
Ndio. Ndio.
Mwalimu anaingia shuleni, halafu muda huo huo mwalimu anauliza chai. Ni saa 2 hiyo, muda wa vipindi vinaanza. Chai wapi leo? Mwalimu ikifika saa 5, chakula wapi leo? Mtu mwenye wito wa kwake, anayejua kazi ya kwake, huwa anasahau hata habari ya kula, kwa sababu yuko pale kwa ajili ya kufundisha. I say, ni muda wa kula, mbona umepita? Yaani ni kitu anakisikia moyoni kukifanya. Tunazungumza kwamba ukishaijua kile kipaji chako, yani ile nguvu, shauku ya kufanya kazi inakuja yenyewe. Mwangalie Mbwana Samatta kwa mfano, kipaji chake ni mpira, yani anayo nguvu, passion inakuja yenyewe ya kuendelea kuendelea. Hawezi kusema nimechoka bwana, siwezi kwenda kwenye mazoezi. Hakuna. Sasa mtu anayefanya kazi ambayo si ya kwake, awe ni daktari, awe ni mwalimu, awe ni nani, lazima hivyo vitu lazima vitegemee kwamba anafanya tu ili mradi mkono uende kinywani, siku ipite, na ikifika ndo huwa nasema wakati mwingine ndo siku ya mapumziko kwa mfano, ni siku kuu ya kitaifa, ikiangukia Jumatatu utamsikia huyo ambaye sio mwenye wito, kwa nini haikuwa ikiangukia Ijumaa au Jumamosi, kwa nini singeangukia Jumatatu tupumzike na Jumanne?
Nafanya tu.
Sasa huyo moja kwa moja ukisikia maneno kama hayo, kwa sisi ambao tunafahamu mambo ya kisaikolojia, unajua huyu yuko eneo ambalo sio sahihi. Unaona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa, kwa mfano, kwa mfumo huo sasa, mwanafunzi ametoka amesoma, lakini hafahamu alichokisomea. Maana yake ni kwamba ni shida. Lakini mbili, wanakuja sasa kwetu kwenye jamii, chuoni, mimi wanasema ufekism, yani wanaishi sana maisha ya kuiga.
Ya kuiga au ya.
Sasa wanakuja kwenye reality, kwenye maisha halisia. Kule walikuwa ni kuku wa kisasa, wanakuja huku kwenye kutakiwa kuwa kuku wa asili, kutafuta mwenyewe. Sasa hapo ndipo utaona jinsi wanavyohangaika.
Hivi tuna kila mwaka tunapokea wanafunzi wangapi ambao wanamaliza vyuo?
Na sina takwimu sahihi, ila ni wengi, ni wengi.
Huna takwimu.
Sasa unakuta kule chuoni Vijana wengi wamekuwa wanafanya tu maigizo, hawafanyi maisha yale halisi. Uhalisia haupo, kwa sababu asilimia kubwa ya vijana ukimuuliza mtu anayetoka chuoni katika mazingira yake alivyo, utamuona kabisa ni kama mtoto aliyezaliwa leo. Nasema mtoto aliyezaliwa leo kwa sababu gani? Hawezi kujua kipaji chake, hajitambui. Muite wewe mwanafunzi wa chuo kikuu umuulize hapa utafanya kazi gani? Atakwambia tu mimi nasubiri kuajiriwa. Sasa kuajiriwa haipo. Mimi naweza kufanya biashara yoyote. Ipi? Yeyote tu ile. Yaani hajajitambua yeye ni nani. Light kama serikali ingekuwa na mfumo kama wa nchi za wenzetu. Kuna nchi ambazo zimeweka mfumo wa wanafunzi kuingia eneo ambalo ndio wanaweza kalisomea. Labda wanasema kwamba hapa ni sanaa, watu wanaenda pale, waigizaji, waimbaji, wacheza ngoma, unasomea kile cha kwako ambacho kinatoka ndani ya moyo. Ingawa sasa shida tu kwa serikali yetu na mfumo wetu wa jamii, hakuna haya mafundisho ya mtu kumwambia unajua kipaji chako. Kimuuliza kijana, kijana tu unajua kipaji chako? Anambia mimi sikijui. Kwa hiyo yupo lakini hajafundishwa hivyo vitu.
Nilimsikia mtendaji wa tume ya vyuo vikuu hapa nchini akisema kwamba wataandaa kongamano la kuwakutanisha watu wenye viwanda, watu wa sekta binafsi, wadau wa sekta ya elimu, kuangazia kwa namna gani soko la ajira linataka nini ili kuweka mitaala ambayo inaendana na soko la ajira.
Hiyo itakuwa ni nzuri sana. Hiyo itakuwa ni nzuri sana. Na kama itakuwa ni hivyo, mimi natamani hawa vijana wanapokwenda kwenye vyuo wangeweka tu kichwani kwamba nakwenda kuerevuka na kwenda kufikisha akili iwe na upana wa kutafakari, kuchuja hiki kizuri, hiki kibaya. Lakini wasiweke garantii kwamba nakwenda ili nipate ajira. Mimi ni mwalimu, lakini nilidrop shuleni, sio kwamba nilifukuzwa au nifanye. Niliona tu kwamba nafundisha eneo dogo sana, niingie kwenye jamii zaidi kufundisha. Lakini nilioacha wanasema bwana ni kama uliota bwana Makena, kama uliota.
Kwa nini?
Kana wazee bwana hali imekuwa ngumu sana. Ni kuto kujitambua tu, kwa sababu mwalimu ukatazwa kufanya shughuli nyingine ambayo inaweza kuongezea kipato. Unaona? Sasa mtu amesimama tu kwenye hilo eneo kwamba mimi lazima kufanya hivi. Sasa wengi watapata ahueni kuja kwenye maisha halisia hawa ambao wamehitimu. Kama walivyokuwa wanasoma kule, walikuwa na maswali ya kujiuliza kwamba what if, yani kama ikitokea nimekosa sasa ajira, kama nimefeli. Unajua mwanafunzi anakuwa hajiulizi hayo. Je, nikifeli nitaishije? Je, nikikosa ajira nitaishije? Hivi mimi ni nani? Hivi mimi naweza kufanya kitu gani kikubwa sana chini ya jua na nikafahamika? Kitu gani kinaweza kikanisaidia mimi yani kama hana maswali hayo anakuja kupata moto, kwa sababu sasa hivi wana wenge lile la uchuo chuo, unaelewa? Unakuta sasa tunasema kuna kitu kinaitwa kuna kitu tunasema, kuna kitu tunakiita culture shock.
Wewe Mwalimu Makene bwana. Bado wanahisi kwamba bado wapo.
Wako chuoni chuoni, kwa sababu chuoni chakula unakuta kijana ametoka kijijini kama kwetu. Mimi nimetoka mbali sana Majamali, yani vijijini kabisa kule. Sasa huyo mtu wa kijijini anaanza kuiga yale maisha ya kule sasa. Ameanza na yeye hataki kula vyakula vya kawaida. Yeye anaangalia, yuko pale. Unajua vijana wako leo anampigia mtu wa bodaboda, uko wapi? Niko, hebu niletee chips yai. Unaona? Yeye ana maisha fulani yote ya kuigiza igiza, Uvaa yake na nini. Ndio maana unakuta wanafunzi wengi akimaliza chuo anauza vitu vingi sana. Anauza mpaka hata simu anauza ili aweze kupata hela ya kwenda. Sasa anaenda kukaa kijijini kukutana na hiyo jamii. Na mbaya zaidi, vijana wengi wakiingia kwenye jamii, lile wenge la kule chuoni, mimi nina degree. Ha? Mimi nina degree. Sasa
Bwana kama unasema mimi ambaye nilikuwa nimesoma hata mimi nimesoma chuo miaka hii.
unapiga kazi.
Wakati nimetoka chuo.
Sasa unalikumbuka lile wenge.
Wakati nimetoka chuo.
Sasa hilo wenge unakuta mtu mwingine anaambia bwana,
Kwa unapita mtaani unasema
Mimi na degree, mimi na degree. Unajua watu wanasema hivi kwenye biashara kwamba every problem is a business and every business is someone's solution to a problem, kwamba kila tatizo ni biashara na kila biashara ni utatuzi wa tatizo la mtu fulani.
Yes.
Kwa mfano jamani, huyo mwanafunzi amekuja na degree yake pale, anaambia bwana, hapa hili eneo kuna shida ya maji. Kaka yake kama ni mimi nitamwambia hivi, bwana, nanunua madumu, huu unachota maji huwezi kukosa 5,000 6,000 kwa siku. Utamsikia huyo sasa, mimi na degree yangu brother, niweze kuchota maji. Unaona shida iliyoko?
Yeah.
Ule udegree, ule ushahada. Kumbe wangekuwa wanasoma maarifa ya watu wengine, wakaangalia hawa watu wameanzaje mpaka kuwa mamilionea, mabilionea. Waweza kukuta walianza kazi kwa kushona viatu.
Lakini sikutokana na jamii na wapokeaje na familia.
Jamii haimpokee mtu kwa sababu eti na degree, kwa sababu amepewa heshima. Unajua mtu wa degree unatakiwa tu kujishusha, tu kujiweka low profile. Unaona? Utaweza kwenda na watu, lakini unapotunisha mabega wewe si unaoa. Wewe unao unakutana nao hao. Unaweza kukosa hata msaada kwa sababu unatunisha mabega kwa sababu una degree. Na ukizungumzia jambo kama hilo, jamii kubwa ya watu ambao hawajasoma, utatengwa na jamii. Ukitengwa na jamii, unaanza kujisikia mwenyewe kwamba kama hufai vile. Unajiongezea msongo wa mawazo, unajiongezea sononeko, unaanza upate usingizi, ukrezi unakuanza, unajisikia vibaya, tumbo linavuruga, unasikia tu vipepeo vinavuruga tumboni, mara asas, kwa sababu umejitengenezea mazingira ya kujitenga vile na jamii kwamba wewe sasa rafiki, hebu kwanza ngoja jamani. Sasa degree sasa hivi degree jamani. Watu wana masters wa PhD hawana kazi. Unaona? Leo wewe degree uje, yani nataka vijana wangu wananitazama sasa hivi wakiingia kwenye jamii wajichanganye.
Wanaokutizama hivi sasa. Hivi sasa. Ambao wamemaliza hivi sasa chuo.
Wache waliomaliza sasa hivi, waliomaliza miaka miwili mitatu mpaka sasa hivi wapo. Huwa nasikitika sana. Wakati fulani nilikuwa mgeni rasmi chuo cha ustawi wa jamii.
Sawa.
Vijana pale wanatoka na elimu yao nzuri. Mtu amesoma saikolojia, social work, mtu amesoma saikolojia, mtu amesoma sosiolojia, mambo ya jamii hayo, mtu amesoma falsafa.
Social work.
Yani watu wamesoma vitu ambavyo ndiyo matatizo yaliyopo kwenye jamii.
Sasa
Nikaambia hivi vijana katika eneo ambalo
na wameandika tafiti na wameandika research zinahusiana na masuala ya kijamii.
nikaambia vijana katika eneo ambalo mmepiga bao ni kusomea matatizo ya watu. Kwa sababu ukisha tatua tatizo la mtu unapata pesa. Sasa mwalimu, tunaanzaje? Nikaambia anza kwa sifuri. Wapo watu, wewe umesomea saikolojia, ni mshauri. Kwa nini usianzishe pale ulipo kuanza ndugu, anzia ndugu zako kuwashauri. Kwa nini unapata msongo wa mawazo? Kwa sababu hii na hii na hii. Unaanza kufanya counseling. Mtu wa kwanza, huyo wa kwanza akianza anaenda kumwambia mtu mwingine, bwana, nilikuwa na tatizo bwana la msongo wa mawazo. Yule kijana bwana kanishauri vitu fulani, mambo yanakwenda vizuri. Unapata wa pili bure. Ngoja nirudie tena, bure. Maana wengi wanataka kuingia kwenye maisha wafanikiwe kwa kuanza na fedha. Haiko hivyo. Hata kwenye mpango wa Mungu hauko hivyo. Mbegu inapandwa inakufa kwanza.
Taratibu. Alafu taratibu taratibu
Ikisha kufa ndio inaanza taratibu, taratibu. Tena inapita kwenye udongo umejaa. Inakuja inatoka. Inachomoza, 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 inaanza mpaka inastawi.
mpaka inastawi.
Sasa vijana wanataka shortcuts kwamba ta una gari. Sasa hiyo haiko hivyo. Wakifanya hivyo, hata kanuni ya maisha moja inaitwa law of cause and effect. Haiko hivyo, lazima kuwe na sababisho ndio lilete tarajio. Sasa wengi hawataki kufanya sababisho, wanataka tarajio. Lazima uumie kwanza. Kwa hiyo anza bure. Bure, bure, bure. Halafu watu wanapozidi kuongezeka ndipo unaanza kupata sasa maarifa mengine. Sasa ya kuambia jamani, watu wamekuwa wengi, mtaingia njoo kesho kutwa. Au sasa unapoanza kupanga foleni, watu wanaona kwamba unaonaje kama mimi kunichukulia kama umuhimu wa juu. Halafu anakuambia bana kuna ada yake. Unaanza kutoa. Wapo watu wengi, mimi na ushahidi wa watu wengi wana shule walianza kufundisha mtoto. Kwa dada mmoja anaitwa Hadija, yuko hapa Kiwalani. Sasa ana shule mbili.
Yeye alikuwa na mtoto, alivyoona kwamba ana ndoto za kuwa na vyuo, za kuwa na shule kwa ualimu wake, akamchukua mwanaye akamshonea sare, akaanza kumfundisha. Hana shule hapo, ni chumba, ni sebuleni, mtoto wake.
Mtoto wake
Sasa yule mtoto si anatoka?
kamtengenezea sare za
Anatoka. Wewe unasoma wapi? Nyumbani. Unasoma nyumbani, nani anakusomesha? Mama. Unaona? Anatoka, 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 anatoka. Wazazi wengine wakasema, mbona wenzee watoto wanazubaazubaa hapa? Kuna mwalimu anafundisha pale. Tena wale watoto wa wengine wakawapeleka pale, kasome na mwenzenu. Yule mwalimu kwa sababu anajua mfumo wa maisha, lazima nitoe kwanza, akawanunulia na wale uniform. Nao wakaanza kufundisha pale. Sasa akawa anafundisha mambo mazuri sasa. Akawa anafundisha kujitambua. Tena hili somo kubwa sana, kujua wapi ulikotoka, kwa nini uko hapa, unaweza kufanya kitu gani chini ya jua, na wapi unakwenda. Ni somo moja muhimu sana ambalo vijana ndio wanakuja hawana kabisa hilo somo. Kwa hiyo akaanza kufundisha wale vijana kujitambua. Wanafundisha kwamba nyie watoto, ukiambiwa na mama we mbwa, mwambie hapana, mimi mama siwezi kuwa mbwa. Kwa sababu nikiwa mbwa ina maana we ni mbwa mkubwa. Ina maana umenizaa mimi mbwa. Unaona? Kwa hiyo anavyowafundisha vile wakaanza kuwa na apply nyumbani. Wakiulizwa, wakifokewa na wazazi, watoto wanajibu, hey, hawa watoto wamekuaje? Mama ana sizi, baba ana sizi. Akawafundisha jambo jingine. Sasa wazazi wakaanza kuelewa, wakawa wanawapa hela shilingi 200, shilingi 100 kwa ajili ya kununua chochote. Wakifika mwalimu akawafundisha somo jingine la kutunza fedha. Akawa anawatunzisha fedha pale, anambia ukiwa na shilingi 100, 50 unakula mwanangu, sawa? Ndio, 50 kibubu hiki hapa. Kwa hiyo akafundisha masomo ambayo sisi Watanzania hatufundishi mambo ya kuweka hela. Sisi tukipata ponda mali kwa kwaja. Sasa baada ya mwaka, unaona hizo, baada ya mwaka akafanya mahafali. Kwa hiyo akawaita wale watoto mpaka anamaliza mwaka alikuwa watoto 19. Nakumbuka ni zamani.
Katika eneo ambalo limemzunguka.
Ana eneo ambalo limemzunguka. Na pale alipokuwa sebuleni alibomoa akaongeza kaeneo. Sasa ile mahafali ndio ilileta matunda. Akawaita wale wazazi wote waje kwenye mahafali. Na kweli wazazi wameona mtoto anasoma, anaelewa ile misingi ya kusoma na kuandika na kuhesabu, lakini pia kuna kitu anafundisha ndani ya jamii katika swala la kujitambua. Ila swala la kutunza fedha waliwaambia wale watoto kwamba msiende kuambia wazazi. Unajua watoto wadogo kuambia hivyo hawezi kusema. Na kweli hawakusema. Kwa hiyo baada ya mahafali, siku ya mahafali, wakaitwa wale wazazi. Wakakuta watoto wengine wamevaa vizuri, sio nguo aliyokuwa ameivaa kuja kwenye shule. Wengine wana keki. Mwalimu aliwauliza wale watoto, ehe, vijana wangu, wewe ni kununulia nini kwa hiki kibubu? Alivunja vile vibubu. Mimi nataka keki, anapata keki. Mimi nataka nguo, anamnunulia nguo kwa zile hela zake. Kwa hiyo wazazi walipokuja kwenye mahafali ndio wakaanza kuuliza, hao wamepata wapi keki? Wamepata wapi nguo? Ndio watoto wenyewe wakajibu, mimi nilikuwa naweka kibubu na mwalimu alikuwa ananiambia hivi, hela zimepatikana, tumevunja kibubu, wewe unaona nimenunuliwa hiki kitu. Unajua walimu, wazazi wenyewe wakajiona sisi poyoyo au watu gani? Walivyomaliza mahafali walikaa wenyewe wazazi bila kumshirikisha mwalimu Hadija. Wakafanya nini? Wakasema huyu mwalimu lazima tumtafutie, yani alipwe, mtoto alipiwe ada na michango ya shule na tumsaidie. Mimi ninavyokuambia hivi, ana shule hizi mbili.
Mwalimu Makene, nilivyokuelewa ni kwamba inachotakiwa ni ubunifu.
Inatakiwa ubunifu na kujua kitu ambacho umeumbwa nacho. Huwezi kuwa mbunifu kama hujui wewe una mbegu gani.
Wewe lakini umesoma umesoma sekondari, vyuo, umehitimu na vitu kama. Unafikiri mitaala yetu inafundisha watu kuwa ubunifu?
Mitaala inaweza Inaweza kuzungumzia kuwa mbunifu.
Au ni mtu mwenyewe?
Lakini msingi unaokosewa ni mtu kwenda kusomea kitu alichopewa na Mwenyezi Mungu. Mimi najisikia raha kuzungumza, kufundisha kwa sababu nimesomea ualimu, lakini mbegu yangu ndani ni ualimu kabisa.
Kwa Kwa hiyo kuna ile shida ya kujua unataka kwenda kusoma nini.
Ya kujua kusudi la kuumbwa kwako wewe ni lipi. Umeumbwa kama daktari?
Uendeleze kile.
Wewe umeumbwa kama kuwa mwanajeshi. Lakini kwa sababu wazazi walikuwa madaktari wamekulazimisha ukasomea udaktari. Sasa utasikia hiyo kalinya kalinya ya wodini sasa. Yaani ni rahisi kumshika mtu ambaye ingia hapo ingia hapo chome sindano leo. Kwa sababu ndani yako kuna uwanajeshi, hakuna udaktari.
Una ile passion. Una passion.
Daktari tunatamani yani mgonjwa akifika kwa daktari, akianza kujieleza mgonjwa apone kabla ya kidonge, apone kabla ya sindano.
Kwa maneno mazuri ya ukarimu.
Yale mazuri, pole sana. Unafikiri ni tatizo? Mwenzako kaja jana hapa anaumwa sio kawaida, amepona. Mgonjwa anaanza kupata ahueni kabla. Sasa kama ni mwanajeshi, alo, ongea, ongea haraka haraka bwana. Foleni ni kubwa. Sasa hiyo ndio tatizo kwamba watu tunafundishwa tofauti na sehemu na nchi zingine. Huyu anaonekana toka udogo wake.
Sawa.
Huyu anaonekana udogo wake ni mtu wa kubunibuni vitu. Huyu apelekwe shule inayostahili.
Sawa sawa.
Na mfano mzuri ni mtu anaitwa Ben Carson huko nje ya nchi sasa. Yeye Ben Carson ukimsoma vizuri amekuwa gwiji duniani mpaka aliweza kuwachanisha watoto waliokuwa wameungana vichwa.
Ndiyo, ndiyo.
Na katika kuungana kwake vichwa, hawa watoto walikuwa kila mtu ni kivyake. Mwingine anaweza akawa amelala, mwingine akawa anajisaidia.
Ndiyo.
Maana yake walikuwa ni watu wawili, lakini walikuwa wameungana.
Watu.
Ni operation inayosomekana, ukisoma vitabu vyake, ilitumia damu nyingi sana na ilitumia muda mrefu sana kufanya operation. Yule kijana ameishi katika maisha ya kawaida tu. Tena mbaya zaidi, baba alitoroka, aliwaacha mama na watoto wake wawili. Na huyo Ben Carson alikuwa ni kijana ambaye hana akili darasani. Alikuwa anafeli mitihani. Mpaka baadaye mama akagundua huyu huwa anaelewa kwa kujisomea mwenyewe. Unaelewa hapo? Sisi wazazi huku tumeshasahau, hatufuatilie watoto na nini, tuache. Sasa yeye yule mama akasema, kumbe sawa. Lakini akagundua watoto wake wale wawili wanapenda sana kuangalia TV. Kwa hiyo akanawaambia kwamba mtakuwa mnaenda maktaba mnasoma. Alichokuwa anakifanya anakwenda kwa mwalimu. Mwalimu, leo mna topic gani sasa hivi labda ya biolojia? Anaanza akamwambia tuko reproduction. Kwa mama hakuwa na uelewa, anamwambia naomba mkasome topic ya reproduction, halafu mtakuja kunisimulia hapa. Nikiona mmepatia nitawapa kuangalia TV. Wanakwenda, wakija ile ya kwanza anawaambia mmekosea, rudini tena. Kwa hiyo wanasoma tena, afu wanakuja na siku ya weekend wanaangalia TV. Akaanza kufanya vizuri sana Ben Carson. Sana, kwa namba za juu. Sasa kitu gani mama aligundua habari ya upasuaji? Anasema alikuwa anamuona Ben Carson kipindi baba yake yupo. Baba yake alikuwa akikaa hivi, yani mwili inaonekana mishipa ile. Kwa hiyo Ben Carson ni mtoto, alikuwa kulala kwake akiwa amepakatwa na baba, anachezea ile mishipa. Anachezea ile mishipa mpaka analala usingizi. Kwa hiyo alivyokuwa anaendelea, kwa sababu mtoto toka namuona anapenda sana hivi vitu vya namna hii. Kwa hiyo nimpeleke kwenye mambo ya operations za namna hii. Ndio maana akafanya vizuri. Ni kitu alichokuwa nakipenda na yeye alifanya vizuri sana.
Na sasa kumbe kwa mujibu wa maelezo yako, wazazi wana nafasi ya kuendeleza vipaji vya watoto wao.
Wazazi sio wana nafasi tu Jamal. Wazazi ndo wakala wa kwanza kwa mtoto kujifunza na kuendelea vipaji. Yaani mzazi, tuna mawakala wengi, kuna mzazi, ukitoka kwa mzazi kuna jirani, baada ya hapo mlezi, alafu kuna wakala mwingine taasisi za kidini, msikiti na makanisa. Baada ya wakala mwingine anafuata pale ni jamii, jamii, serikali. Sasa mzazi ndio mtu wa kwanza. Mama na baba anamfundisha kitu gani mtoto? Na juzi nilikuwa nimeandika kwenye status yangu, kisaikolojia mtoto huwa anakariri, anakamata vitendo vya mzazi 75%. Lakini maneno ni 25%. Ndio maana unakuta mzazi mwingine analalamika wakati anafundisha, naletewa mtoto anaanza analalamika, mimi simuelewi kabisa, mwalimu nisaidie. Namwambia tatizo nini mama? Kila nikimwambia asome asome, yuko kwenye TV tu, anaangalia TV tu. Sasa namuuliza mzazi, wewe Anapoangalia TV anakuwa tunakuwa tuko naye tunamwambia akasome, naambia hawezi mtoto kusoma. Mtoto anaangalia vitendo vyako kwanza. Sasa wewe uko na remote hivi, alafu mwalimu wewe nenda kasome, hakuna hiyo habari. Unatakiwa mtoto uzime remote, umwambie akasome na usome naye, hapo atakwenda kusoma. Sasa wewe uko na simu muda wote. Wewe umefanya kazi ye na unajua macho anavyoona vitu vinavyong'aa kwenye simu, unafikiri anaelewa? Anataka naye angalie. Ufanye mzazi vitendo kwanza ili kumshape mtoto. Sasa hao wahitimu wengi hawajawa shaped. Waliingia, wengine waliingia kwa sababu baba alikuwa mhasibu. Wewe hujasikia Jamali, mtu anamaliza chuo kikuu degree ya kwanza, halafu mlikuwa naye mlisoma wote uhasibu, halafu baada ya miaka mitatu minne unamkuta ni mwanasheria. Vipi tena ulifikaje sheria? Kipindi kile rafiki yangu, si baba tu alinipeleka rafiki yangu kusomea uhasibu. Lakini baada ya kujitambua, kuwa na akili timamu, wazazi sasa hawana nafasi na yeye ameamua kuingia kwenye nafasi ambayo anaisikia moyoni. Kwa hiyo hili wimbi litaendelea kutumaliza kwa sababu mfumo.
Sasa wanafanyaje hivi sasa wahitimu wao ambao wanatufuatilia hivi sasa, ushauri wako wa kisaikolojia
Mimi natamani vijana hawa ambao wamehitimu wamekuja mtaani, moja, mjue kwamba mmekuja kwenye maisha halisi, sio ya ufeki.
mtaani? Ndiyo.
Pili, muwe tayari kubadilika na muanze kutengeneza uwezo wa kujitambua. Mjiulize maswali. Je, kama ajira haitakuwepo kabisa utaishije? Swali la kwanza.
Swali la kwanza.
Ukishajiuliza hilo swali utapata nguvu fulani kutoka ndani ya nini ufanye. Lakini pili, uelewe kwamba elimu uliyoipata wewe muhitimu ni mchakato wa kuendelea, lakini sio maana lazima upate kazi. Ngoja, kwa sababu umesoma, nikwambie kitu kimoja cha Kiingereza wanasema hivi: education is not preparation for life, but education is life itself.
Sasa
Kwamba elimu sio mwanzo, sio maandalizi ya maisha, ila elimu ni maisha yenyewe. Sasa uanze kuyaogelea, uanze kujiuliza kwamba mimi naweza kufanya kitu gani duniani. Wewe mhitimu, fikiria tu, ndege ameumbwa apae hewani, samaki ameumbwa aogelee. Hata siku moja huwezi kusikia ndege anaye ngoja nikaishi maji, haiwezekani. Au samaki aseme ngoja nipae, haiwezekani.
aanze kupaa.
Maana yake ni kwamba unaweza ukawa umesomea ualimu, lakini kumbe wewe sio mwalimu. Fanya kitu ulichoitiwa. Watu waliofanikiwa chini ya jua, na ninyi ni wasomi, ni wahitimu, mnajua kabisa mnasoma vitabu. Kama hamkuvisoma hivyo vitabu, vitafuteni vitabu vya maarifa. Utaona kuna watu ambao walisima. Ngoja nisiende huko Ulaya, niende kwa Diamond kwanza, hapa hapa mjini. Diamond anafanya vizuri kwenye mziki kwa sababu amegundua kipaji chake ni mziki. Bwana Samatta anasoma anafanya nini? Anacheza mpira. Leo hii wewe mhitimu, kwa uhitimu wako wa degree, nani anayekufahamu? Kwa mfano wewe na Masanja mkandamizaji, nani anafahamika? Masanja anafahamika.
Masanja mkandamizaji.
Pengine ni mtani wangu yule, pengine hata hiyo degree hana, lakini anafahamika. Maana yake nini? Amejua kitu kilichoko ndani yake na kukifanyia kazi. Kwa hiyo mhitimu, usitafute mafanikio, tafuta kuwa mtu wa thamani kwanza, ili hiyo thamani iweze kukuuza.
Kwanza
Na hiyo thamani inatokana tu na kujua kitu ambacho ulichonacho ndani yako. Ukikijua kipaji chako, watu watakutafuta kwa kipaji chako.
Mwalimu Makene huyo akisisitiza na hasa kwa wanafunzi ambao wamemaliza vyuo vikuu hivi karibu.
Yeah.
Mwalimu Makene, wewe kwa nini umeacha ualimu lakini?
Mimi niliacha ualimu kwa matakwa yangu. Moja, nilikuwa nafundisha form 1 mpaka form 4. Lakini naona nimesoma saikolojia ya ualimu kule, lakini pia na nikaendelea kuisoma pia, nikaona kuna matatizo mengi ya kijamii. Saikolojia ni somo ambalo hata wewe Jamali ni mwanasaikolojia, kwa sababu ni somo ambalo linahusisha akili, linahusisha nafsi, linahusisha maisha yako yote. Kwa kila mwanadamu anayeamka asubuhi ni mwanasaikolojia. Utaacha kuitwa mwanasaikolojia ukifa, Kwa sababu tayari akili haifanyi kazi na roho haifanyi na nini.
Sawa sawa.
Sasa nikaona wengi hawasomi hili somo, jamii inaangamia. Nikikaa tu na vijana wangu hawa wa form 1 mpaka form 4, sawa, nitaweza kuwa shape, ila sitakuwa nimegusa uwanja mkubwa. Alafu sasa shida ikawa ni nini? Sasa nikaanza kuhitajika. Nyie Azam TV mnanihitaji, ITV si wapi, radio na nini. Kwa hiyo naongea na jamii kubwa. Nikaanza kupoteza ethics, nikaanza kupoteza maadili ya ualimu. Mwalimu anatakiwa ufundi usome muda wote. Mwalimu anatakiwa uandae somo, lazima uandae maazimio. Nikawa wakati mwingine siandae somo, nikaona hapa nitakuwa najikosea mwenyewe kwenye wito wangu, sitaki kujikosea, ngoja ninyanyuke ili niweze kufanya.
Asante sana Mwalimu Makene kwa kukimbia ualimu na sasa kwa kuwa mshauri.
Yeah. Sikukimbia, bado nafundisha hapa. Nafanya nini jamani bwana, jamani mimi niko mwalimu bwana hapa. Hapa nafanya.
Nakushukuru sana Mwalimu Makene kwa kushirikiana nami asubuhi, na hasa kubwa tulikuwa tukizungumza ni kuhusiana na wanafunzi waliomaliza mitihani yao hivi karibuni, wamejiandaje kupokea maisha ya uraiani.
Yeah.
Mwalimu Makene ameeleza vema kabisa ni namna ya wao kuwa wabunifu ili kukabiliana na changamoto ambazo ziko katika uraiani na kuona kwamba kusubiria kazi ambazo hazijulikani lini watapata.
Waache tu kusema na degree.
Asante sana. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni